Kangu Edo nimeweza kumjua tangia zamani. Mimi nakula pipa naenda kwenye mashow, nakutana naye nakula pipa naenda kwenye mambo ya nanilio ya michezo. Yaani tunagongana kila siku airport. Na kama mfahamu kile kipindi cha Sports Arena alokitengeneza baba zangu Edo. Ndio mtu wa kwanza nilimuita. Nikamwambia bro, mimi nafungua radio. Nataka kufanya kipindi cha michezo. Sijui lolote kuhusiana na michezo. Najua mimi mtu wa muziki, ila wewe ni mbobevu katika swala. Hebu wewe sijui utafanyaje, lakini mwenyewe ndio kipindi hicho tu tuna kipindi cha michezo kilikuwa kenye nguvu. Mzee akasema hiyo shughuli ndogo sana kwangu. Kachini tukapanga mpango, akaniambia mvute huyu, mchukue huyu, mlete yule, mweke hapa. Basi, yani kila kitu, sio mnafiki. Ni yeye brother. Na wakati tunaanza tunafanya Wasafi Bet, alikuwa ashawaiwa kama nilivyowaambia mwanzo, wa viongozi jamani, hawa watu walikuwa hapa, wazungu jamani, wako on their neck kila dakika ni yani ni wako booked, yani kuwapata mtu kwa balozi wako utakiwa uwe na Mungu sana au kuheshimu kweli kweli, yani muwe mna upendo kati yenu. Shukuru Mwenyezi Mungu mpaka Bazelo nimemsomesha hapa ujue. Bazelo mimi nakukaribisha katika familia ya Wasafi Bet, na unajua kabisa Bazelo nakutegemea sana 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 ili jambo letu lilifike mjini. Bazelo, karibu sana.
Asante sana Diamond Platnumz, my boss, nakuheshimu sana, nadhani hata sihitaji kurudia. Jamani, habari zenu? Nafurahi kujiunga na timu alafu timu ya Wasafi Bet, alafu nadhani nimejiunga katika wakati mwafaka kutokana na tukio ambalo lipo mbele yetu. Sisi tumekuwa wadhamini moja kwa moja wa ndondo ya Shafii. Mimi na Shafii nadhani tumetoka mbali sana. Mimi na Shafii tumetoka mbali sana. Nafurahi vile vile kuna hiki kitu bingwa la mtaa, tutakuwa pamoja, lakini sio boss Diamond, kama kuna mtu sahihi katika kushirikiana naye katika haya mambo ni Shafii. Yale mambo ya chini kabisa ya mtaani ya vumbi ya tulikotoka, achana na highest level huko World Cup, mimi na Shafii tunakwenda, lakini hatuwezi kufanya kitu kwa sasa, inabidi kwanza tuingie mtaani kabla ya kujitangaza kwingine. Na streets, mitaa, Shafii anajua zaidi na ameanza hii muda mrefu zaidi. Na of course katika suala la mara nyingi huwa nasema katika masuala nadhani Boss Diamond alifafanua,